Mimi nikiwa darasa la pili nilipewa shamba na nyumba na babu yangu. Sasa watu wakasema huyu mtoto ataoa mapema sana huyu, kwa sababu ana kanyumba na shamba.
Aisee. Shamba ilikuwa Moshi, Moshi maeneo gani huko?
Huko Moshi ni Kirua Vunjo.
Ah, Kibavunjo.
Kirua Vunjo.
Oh.
Ndio. Kwa basi nilikaa pale kwa babu. Unajua kwa sababu nilikuwa nimeshazoea kukaa na babu, wakati mwingine nilikuwa sipendi hata kwenda nyumbani. Kwa nilikuwa napenda nikae pale kwa babu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine nilikuwa natoroka hata usiku. Naenda kulala kule. Yaani naenda kulala kule kwa babu kwa sababu tu na kiburi kwamba ni kwangu.
Ni kwako.
Unaona? Kwa hiyo mama ananihangaikia kwa sababu ni mtoto mdogo, anategemea kwamba mimi nisi nani mimi yani niende kulala nyumbani kwa sababu ni mtoto mdogo.
Nyumbani. Mm.
Kwa hiyo sasa mimi sipendi, napenda nikaa kwa babu. Unaona? Kwa hiyo ni kwangu kwa hiyo nilikuwa nakaa kule.
Sasa kwa hivi ni kwako sasa, unapenda kukaa kwako sasa hivi.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine mama anakuja ananivizia ananichukua nyumbani.
Mm.
Nikishafika kwenye saa 5 hivi, yaani naweza kushangaa tunakula chakula pale, tunamaliza. Alafu nimeshachomoka tu naenda kule.
Ondoka.
Mama nafikiri tumeenda kulala, kumbe nimeenda kulala kwa babu. Sijui ni kitu gani kilikuwa kinanifanya hivyo. Kwa hiyo nilikaa kaa kule kwa babu. Basi baadaye nikawa hata mahudhurio yangu ya kwenda shuleni ilikuwa shida kidogo. Yaani naweza kuambia kwamba mimi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne huko ni kama sikusoma vizuri sana. Kwa nilikuwa ninatoroka, mimi raha yangu ni kukaa tu kule mazingira babu alikokuwa anakaa, nikae huko na nini. Kwa hiyo katika kusoma soma ilikuwa pia shida shida kidogo. Kwa hiyo katika nikawa na basi naendelea, lakini pamoja na hayo kwamba nilikuwa napenda sana kukaa kule kwa babu.
Mm.
Yaani nilikuwa napenda sana mafundisho ya komunyo na kipaimara. Nilikuwa sikosi. Naweza kukosa shule lakini sio mafundisho ya komunyo na kipaimara.
Sio mafundisho ya komunyo.
Yaani kule nilikuwa napenda. Baadaye nikaanza kutumikia. Nilipoanza kutumikia sasa watu wakawa wananiita padri.
Mhm.
Faza. Kwa hiyo nikawa najisikia vizuri.
Vizuri.
Watu wananiita faza. Nikawa napenda. Hata mama yangu alikuwa anafurahia kwamba padri, anaita atakuwa padri na kuombea padri. Kwa hiyo mimi kwanza nilikuwa mdogo mdogo nikafocus kwamba mimi nataka kuwa padri. Sasa lakini padri hataki shule ni wapi padri? Nilikuwa sitaki shule, lakini padri hapendi shule.
Mm.
Lakini basi nikawa najitahidi tahidi hivyo hivyo. Nilianza kuwa serious kuanzia darasa la 5 hapo. Na hii ilikuwa ni baada, unajua wakati nikiwa pale kwa babu kuna familia moja inaitwa ni familia ya mzee Nicolaus Umbela.
Mhm.
Sasa wale watoto wake nilikuwa tunapendana sana.
Mm.
Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wananiambia njoo tucheze kwetu. Kwa hiyo nikawa naenda kucheza kwao.
Mm.
Kwa sababu baada ya yule huyo